Madarasa yamejengwa, lakini bado kuna maboma ya siku nyingi ambayo bado hajakamilika. Nilikuwa naomba kwa dira ya mwaka unaokuja 2025-50 tuhakikishe kwamba yale maboma ya wananchi hatuwakatishi tamaa, yanatengenezwa, baadaye tunakuwa na nyumba za kuishi walimu pamoja na watumishi. Maboma hayo ni pamoja na maboma yaliyoko kwa upande wa afya, yapo maboma ya zahanati ndani ya halmashauri, yapo maboma mengi bado hayajakamilika. Kwa hiyo nilikuwa naomba ikiwezekana tuweke kipaumbele katika kukamilisha maboma yaliyopo, maana ya maboma bado ni nguvu za wananchi zilitumika. Serikali ikiwezekana tuone namna gani inaweza kukamilisha hayo maboma. Naenda kwa upande wa sekta ya kilimo. Kwa upande wa sekta ya kilimo ni munge sana mama aliyekaa. Sasa hivi halmashauri yetu au tuseme wilaya ya Gairo ina maeneo mengi ya maji, lakini kwa upande wa kilimo cha umwagiliaji nilikuwa naomba ikiwezekana tuone ni namna gani ya kuhakikisha kwamba maeneo ya mabondeni ambako huko wananchi wanalima, kwa sababu kilimo cha mabondeni ni kilimo cha uhakika tofauti na kilimo cha kusubiri mvua. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunapata miundo gani ya kutusaidia kwamba kuhakikisha kwamba mabondeni watu wanapata rasilimali za kusaidia kwamba watu wanalima. Lakini la mwisho nilikuwa naomba nizungumzie swala la umeme. Swala la umeme bado ni changamoto kama vilivyozungumza wenyeviti wa vitongoji, hasa ukizingatia wenyeviti wangu wamenitua ndoo kichwani. Wamezungumzia swala la umeme. Swala la umeme kwenye kata ya Mkalama linaonekana bado ni changamoto, limeenda vieneo vichache sana. Kwa naomba kama itawezekana tuone ni namna gani ya kuhakikisha kwamba umeme unawafikia watu maeneo yote. Lakini vile vile changamoto kubwa kama inavyojulikana ni kwamba ni bei ya gari ya umeme ambayo inakabili hasa sisi tulioko mamlaka mji mdogo. Baada ya kusema nikushukuru sana mwenyekiti, asanteni kwa kusikiliza.